It's about time mwanangu kuenjoy na hii news kubwa kuliko kutoka pande za Bongo. Ni story ya kwanza inamhusu Ebitoke. Ebitoke anasema kwamba hawatambui wachekeshaji wa mitandaoni kama ni watu fulani hivi ambao wanastahili kuwa wachekeshaji yo, kwa sababu hawana brandi zao wenyewe, huwa wanategemea vile vitu ambavyo vina trend kwa wakati huo ndo wanavyofanyia comedy. But mtu ambaye ni comedian huwa ana kitu chake mwenyewe, kama jinsi ambavyo alikuja na style ya kupaka mafuta mengi usoni alafu anapaka wanja, thing like that. So lakini pia kingine ambacho amekizungumza ni kwamba yes, watu usimuone amekaa kimya sasa hivi, anafukuza mwizi kimya kimya, na plani zake ni kuwa mbunge wa Bukoba. Yeah, anapiga story na News East Africa TV. Ebitoke.
Sisi tulivyokuwa tunafanya ni tofauti na wao wanavyofanya kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi mtu tu anachukua simu yake, yeye anaongea tu tayari kashakuwa comedian. Sasa hiyo sio sanaa. Hiyo ni mtu yeyote anaweza tu akalala akaamka akaanza kuwaza kwamba ambaye anipi hela sasa hivi afanye vya kaposti. Hiyo sio comedian.
Okay.
Yani lazima utengeneze kitu, utengeneze brand yako kwamba hii brand mikoani watanijua, sehemu mbalimbali watanijua, lakini sio kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo hawa ambao unaona wanachekesha kwenye mitandao ya kijamii unawaona bado hawana brandi zao.
Ya, anatakiwa asimamishe brand. Brand ni kujulikana mpaka mikoani kule ambako hawana hata smartphone wakujue. Umenielewa? Utengeneze kitu ambacho yani ni unique, ambacho kitaenda pote pote kwa watoto, kwa watu wazima, lakini sio unatengeneza kitu unawalenga labda tu wewe unalenga lika lako, labda hapa natengeneza kitu hichi kwa ajili ya wadada, labda vichambo. Wengine wanatengeneza aina ya vichambo, sio comedy. Tujue kutofautisha jamani, kuna comedy na kuna aina tu ya misemo, vimisemo semo ambavyo vimetokea sasa hivi, au mtu anasubiri kitu fulani kitokee ndo anatengeneza labda kulingana na hiyo trending ambayo inakuwepo. Hiyo sio sanaa.
Ukimwambia atengeneze chake peke yake hawezi.
Hawezi, lazima asubirie kitu kitokee, labda tukio litokee hapa Tanzania, anatembelea matukio. Sasa mimi brand yangu sio hivyo, yani mimi siko hivyo, kwa yani wanitofautishe tu kiukweli.
Wewe unataka kuniambia hawa ambao tunao kwenye mitandao ya kijamii ni watu ambao wanatembea na matukio ila sio wachekeshaji?
Ya, wanatembea na matukio.
Okay.
Wangekuwa wachekeshaji tungekuwa tunawaona. Kwani kina nani? Lichi Diamond tunamuona. Yule sio mtembea matukio. Yaani anaweza kufanya tukio lakini unajua kwamba huyu kazi yake ni hapa inajulikana, huyu ni mtu fulani. Umenielewa? So unasubiria Tanzania imewaka moto, unaenda kutengeneza comedy na wewe unachoma nyumba. Sasa hiyo sio comedy.
Kwa hiyo hawa ambao wameibuka kwenye mitandao ya kijamii kwa namna tofauti, wewe huwahesabu kama makomedian?
Mimi sihesabu kama comedy kwa sababu sioni brands.
Okay.
Sioni brands. Hapo ni kulala umeamka, unasema ngoja nifanye kitu fulani.
Okay.
Lakini mtu unapomwongelea Ebitoke ni brand ambayo iliyobeba vitu vingi. Sasa mimi sijaamka asubuhi nikachukua simu nikajirekodi. Na ningekuwa nafanya hivyo vitu singekuwa na post, kwani sina simu? Na simu.
Okay.
Lakini sio hivyo, lazima nijue nini nafanya. Sawa, yeah.
Hakika wakati tunaongea naye Hakika Ruben alikuwa anasema unawapoteza mashabiki zako, unawachanganya kwa sababu unaingia kwenye muziki na huku uko kwenye komedia. Wakati wewe ulitambulika sana kama unapaka mafuta, unang'aa. Sasa baada ya kuacha ile ni kama umeshawachanganya mashabiki, kwa hiyo na soko lako limeisha. Wewe hilo unalizungumziaje?
Hilo alitazama kwa upande wake, lakini kwa sababu mimi siangalii maono kama ya kwake, mimi ndo najua nini nafanya. Litabaki vile vile alivyoliongelea, na aliyeliongelea mimi simjui yeye ni nani. Sawa, aliongelea mimi simjui ni nani.
Kwa hiyo hakushtui.
Kwa nishtui, ningekuwa namjua hapo ningeanza sema hapana, no no no, ah.
Kama mtu fulani kashajua.
Mimi naye kwanza mimi mdogo, yani aliyeongea hivyo anaweza hata akawa mkubwa. Mimi I'm still young. Mimi ni mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo ambaye naogopeka lakini pia naheshimika. Lakini pia hata ukiniangalia mimi si force vitu. Mimi I don't force anything. Eti sio ni force trend, ni force, no no no. Hivyo vitu vyote mimi vinanifuata kwa wakati wake. Sawa. Na mimi sifuati trending za vitu eti ndo Ebitoke aonekane. No, mimi naweza nikajitengenezea matukio yangu mawili matatu na bado brand yangu iko pale pale. Yeah.
Tangu umeingia kwenye muziki, vipi umeongeza mashabiki, umepunguza mashabiki?
Nimeingia kwenye mziki, sio kwamba nimefanya sana, hapana. Of course mashabiki zangu bado wananifuata. Hivi mbona hutoi muziki? Kwa sababu si nime stop kidogo, kuna vitu vyangu mambo ya biashara na nini unajua. Ni sasa hivi ndo nimeweka mbele kidogo. Kwa hiyo bado wananifuata, wanataka ni ya wananifuata wenyewe DM, hebu toa muziki nikutana naye, mbona hujatoa nyimbo nyingine?
Kuna kama mwaka hivi hujaachia ngoma?
Kwa hiyo bado wanatamani kunisikia. Na nahisi nikiimba, yani nitazoa mashabiki wengi sana. Kwa sababu sasa hivi tayari nimerekodi nyimbo yangu na ni bonge la nyimbo. Nimejaribu kuwasikilizisha watu wakasema, Ebi ukiachia nyimbo watakuloga.
Jinsi ambavyo ni kubwa.
Jinsi ambavyo ni kubwa. Kwa hiyo na mimi sitaki kukurupuka.
Hutaki kulogwa.
Hizo no, nani wa kuniloga? Mimi silogekeki mama.
Si umesema umeambiwa ukiachia utalogwa.
Yaani mtu kasema tu, lakini mimi silogwi, mimi naongozwa na Mungu. Yeah.
Kwa hiyo hutaki kurupuka kwenye kuachia.
Sitaki kukurupuka, bado najipanga kidogo. Kuna vitu ambavyo navitengeneza and then nikisimama, unajua mimi niko go hivi, yani kama watu wamewahi kunifuatilia, yani pale ninapokuwa nafanya kitu fulani waga sipendagi kukichanganya hicho kitu fulani na hiki. Kwa ukiona nimeacha kukifanya ujue kwamba kuna kitu kingine ambacho nakifanya ambacho unahitaji watu wajue kwamba hivi sasa hivi anafanya kitu fulani hicho, basi wakishakijua, ili kwangu mimi iwe rahisi wao kuelewa kwamba Ebby labda anafanya biashara, okay, tu Ebby anafanya muziki, lakini vile vile tunajua Ebby anafanya hivi, Ebby anafanya hivi. Alafu mimi nina vipaji full package. Sawa, mimi wanaweza akasema amenijua kwa kupaka mafuta, lakini mimi nina vipaji vingi sana ambavyo vipaji vyote viko ndani yangu ambavyo
Kupaka mafuta sio kipaji ambacho kimekutambulisha.
kimenitambulisha. Of course watu wamenijua, lakini vingine vipo pia.
Ila vingine bado hujaviachia.
Kuna siku nitafanya maajabu, nafanya interview yangu na wajua utaisave, lakini mimi nakwambia kuna siku hii nchi, yani hii nchi itanijua mimi ni Ebby au ni nani kwenye sanaa, hata kwenye uongozi pia wa nchi.
Kwenye sanaa hii. Kwamba una plani ya kugombea pia.
Mimi natamani kugombea ubunge Bukoba, na hiyo ndo plan yangu, na nitagombea na utaona.
Okay. Okay.
Yeah.
Na tayari umeshaanza process.
Process ndo niko nazianza chini kwa chini, sijazionyesha, lakini mtakuja muone Ebby ni mheshimiwa.
Unatengeneza mazingira yako.
Natengeneza mazingira yangu kwanza ya bila kuyaonyesha, ya off. Alafu siku nikishika hiyo nafasi ndo watu wataanza kuniheshimu.
Kwa hiyo hii ndio maana tunajaribu kidogo kukwepa kwepa skendo, kutotengeneza matukio kwa sababu tunajua tunatafuta nini.
Najua nini ninachokifanya mimi sasa hivi. Kwa watu waseme Ebby sijui kafanyaje, hayo ni wao wanaoyaona. Mimi waniache na plani zangu za chini kwa chini. Mimi sikurupuki kabisa, sikurupuki, na akili nyingi sana kuzidi yeyote.
Okay. So baada ya kuingia kwenye muziki hujanijibu swali langu, umeongeza ama umepunguza mashabiki?
Mashabiki zangu hawapunguagi wala hawaongezeki.
Ni wale wale.
Ni wale wale na wanaongezeka. Hiyo ya kutoongezeka ngoja. Kwa sababu tangu siku nimekuambia kwamba siku ambayo nimeingia kwenye muziki, yani nilikuwa na followers sijui milioni 2 sijui na point. Sasa hivi ukiniangalia naingia followers milioni 4. Sasa unaona hapo nimepunguza au nimeongeza?
Kwa hiyo muziki huo
Muziki na vitu vyote, yani mimi kama mimi, yani watu package yangu ilivyo.
package yako nzima.
Mimi siforce, sio chochote, yani basi tu watu wananipenda. Upendo yani na ile watu wananipenda yani bila hata, yani hata nisipofanya chochote. Na blessing.
So kwa sasa hivi tunaona uko busy sana kuchubua wadada wa watu mjini. Jamani.
Excuse me, what?
Kuchubua.
No, mimi sichubui.
Ah, Bitoke bwana, wewe mwenyewe tunauona uzungu.
Hapana, sikiliza. Kuna utofauti kati ya kuchubua, sawa, na kumsaidia mtu.
Kung'arisha. Ang'ae.
Tusubirieni tu, sawa? Kwa sababu mimi huwa sipendei kuonyesha nini ninacho. Napenda kujua kwa mwisho, sawa? Na ujenzi. Kwa hiyo naomba usifikirie kwamba ziko huko, zinaisha kwenye nyumba yangu namjengea mamangu.
Wapi uko Bukoba?
Chato.
Chato unajenga nyumba ya mama. Kwa hiyo sasa hivi uko busy kwenye kujenga.
Majukumu mama. Majukumu mengi sana. Mimi sitaki kuonekana tu Ebitoke sijui leo mbona yuko hivi, mbona yuko hivi, anapata vipi hela? Nataka nionyeshe kwamba mimi na hustle, sasa nimehustle nimepata. Sasa hivi niko hapo, kwa hiyo tulieni ili wao wanajua kabisa mtiririko wa pesa zangu unatokea wapi.